Kwa niaba.
Abeid Saidi.
Katika wilaya ya Kondoa, kata ya Pahi, kuna zahanati iliyojengwa na wananchi hadi kufikia lenta na sasa ni miaka 10 bado haijakamilika. Je, ni lini jengo hilo litamalizika ili wananchi wapate huduma bora ya afya katika zahanati hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Moza Abeid Saidi, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Potea kata ya Pahi wilaya ya Kondoa ulianzishwa kwa nguvu za wananchi takriban miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, jengo la zahanati hiyo limechelewa kukamilika kutokana na ukweli kuwa jengo hilo lilijengwa bila kuzingatia ramani iliyopitishwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Ramani hiyo ilikuwa na mapungufu kadhaa yakiwemo ukosefu wa chumba cha wajawazito kusubiria baada ya kujifungua, yani postnatal room, chumba cha kujifungulia labor room, haikuwa na choo cha ndani na bafu, chumba cha uzazi wa mpango na ushauri nasaha na upimaji wa VVU, chumba cha kutolea chanjo na sehemu ya kutunzia jokofu la chanjo, chumba cha store ya kutunzia vifaa vikiwemo vifaa vya usafi na chumba cha mapumziko mafupi kwa wagonjwa waliozidiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kutokatisha wananchi tamaa, serikali imeamua kukamilisha ujenzi wa jengo hilo kwa kufanya marekebisho ya ramani kwa kuzingatia ramani iliyopitishwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Ili kutekeleza azma hiyo, katika mwaka wa fedha 2014/15 Halmashauri ya Wilaya ya Kondoa ilitenga bajeti ya shilingi milioni 30 chini ya fedha za miradi ya maendeleo ya CDG ili kumalizia ujenzi huo. Hata hivyo, fedha hizo bado hazijapokelewa mpaka sasa. Halmashauri itatoa kipaumbele kumalizia zahanati hiyo mara tu fedha zitakapopatikana.
Mheshimiwa Amina, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jibu lake la msingi amesema kuwa ramani ilikuwa na mapungufu mingi na hii ni muda mkubwa. Ni lini marekebisho ya hiyo ramani itafanyika? Swala la pili, bajeti ilitengwa milioni 30 na umesema mpaka hii leo hazijapokelewa hizo pesa. Ni lini hizo pesa zitapokelewa?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Kebwe.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri Mkuu naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina kama ifuatavyo. Swala la ramani kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kazi iliyofanyika kwa pamoja na wataalamu wa halmashauri akiwemo mhandisi wa halmashauri ya Kondoa walifanya site visit na kuhakikisha kwamba ramani ya wizara inatiliwa maanani. Kazi hiyo ilikwisha kamilika, Mheshimiwa Naibu Spika, na tunachongoja sasa hivi ni fedha. Sehemu ya bei kwamba fedha hizo zitapatikana lini. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha ndio tunakaribia mwishoni. Matarajio yangu kwamba fedha hizo zitapatikana na ikiwezekana kama zitakuja fedha hizo, natoa maagizo kwa mkurugenzi, fedha hizo zitumike kwa kazi nyingine, ziende kumalizia zahanati hiyo.